Mwanamichezo, weekend ya kimataifa imerejea tena baada ya ligi kusimama. Tunatazama ama tunakumbuka bodi ya ligi, ama ukiingia kwenye ukurasa wao wa Instagram ligi kuu utaona wamekuwekea pale ligi kuu NBC ya Tanzania bara imesimama na itarejea tena mpaka mwezi Machi, kwa maana kwamba mpaka tarehe 3, tarehe 1 mwezi wa 3 ndipo ligi itakapoendelea tena, na hii ni kwa ajili ya kupisha michuano ya CHAN ambapo sisi Tanzania ni wenyeji pamoja na wenzetu Kenya na Uganda, michuano ambayo inawashirikisha wachezaji wa ndani. Ukiachilia hiyo, mashindano mengine ambayo yamesababisha ligi kusimama ni michuano ya Kombe la Mapinduzi ambapo kwa msimu huu limekuja tofauti kidogo, likishirikisha zaidi timu za taifa na si kama ambavyo ilikuwa imezoeleka awali tukishuhudia zaidi ilikuwa ni vilabu. Kwa msimu huu wamekuja na utaratibu mwingine tofauti. Tukiachana hayo, weekend ya kimataifa tunawazungumzia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hata michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup, na wawakilishi pekee kutoka Tanzania ni Simba pamoja na Yanga, wakati wawakilishi wengine kwa maana ya kwamba tulikuwa na wawakilishi wanne kwenye michuano hii. Azam FC alikuwa sambamba na Young Africans. Nitakumbukwa Azam alimaliza sawa nafasi ya pili kwenye ligi na ndiye ambaye alikuwa mwakilishi sambamba na Yanga, lakini yeye aliaga mashindano baada ya kuondolewa mapema kabisa na APR kutoka Rwanda, ambao nao walikuja wakaondolewa baadaye na FC Pyramid ambayo inachezwa na Fiston Kalala Mayele. Lakini ukiachana na hilo, wawakilishi wengine ambao walikuwepo kwenye kombe la shirikisho la CAF Confederation Cup alikuwepo Simba Sports pamoja na Coastal Union wana Mangush ambao nao waliondoshwa, na hivyo wamesalia Simba upande wa kombe la shirikisho, Yanga upande wa ligi ya mabingwa. Sasa ukitazama makundi, kundi la Simba linaundwa na timu za FC Bravos kutoka Angola, inaundwa na Simba Sports wenyewe, kuna CS Sfaxien pamoja na CS Constantine. Na ukiutazama msimamo wa kundi jinsi ulivyo, Simba yuko nafasi ya pili kwa maana anayeongoza ni FC Bravos mwenye alama 6, Simba nafasi ya pili alama 6, watatu ni CS Constantine mwenye alama 6, na anayeburuza mkia ni CS Sfaxien ambaye yeye ndiye atakuwa mwenyeji wa mnyama Simba, mchezo ambao unapigwa mjini Tunis siku ya Jumapili tarehe 5. Mchezo wa namna gani? Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ndio mchezo ambao umekamatia hatma ya CS Sfaxien, kwa sababu Sfaxien wamepoteza michezo yote mitatu. Walipoteza mchezo dhidi ya FC Bravos, wakapoteza mchezo dhidi ya Constantine, wakaja Benjamin William Mkapa wakapoteza dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hivyo katika michezo mitatu waliosaliwa nayo, endapo watapoteza mchezo huu wa marejeano dhidi ya mnyama Simba, hawatakuwa na matumaini tena ya kuendelea kusalia kwenye kombe la shirikisho. Kwa mchezo pekee ambao umeshikilia hatma ni mchezo huu ambao utapigwa siku ya Jumapili tarehe 5 kwenye mji wa Tunis. Ni tofauti na ambavyo ilikuwa awali kwamba ungechezwa kwenye mji wao wa Sfaxien, lakini baada ya CAF kuwapa ile ban ya kutoingia na mashabiki, basi mchezo umebidi uchezwe mjini Tunis, na hivyo Simba tayari kikosi kimekwisha wasili Tunisia, mjini Tunis, na wanachosubiri tu ni kwa ajili ya mchezo husika. Lakini hapa nyumbani tunazungumzia kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kesho siku ya Jumamosi. Wageni tunazungumzia TP Englebert Mazembe Kunguru wa Lubumbashi wamekwisha wasili. Lakini kati ya kituko ambacho kilifanyika ni baada ya kutua kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, waligomea gari ambayo walikuwa wameandaliwa na wenyeji wao, tunazungumzia Yanga. Mapema sana gari lilikuwa imefika uwanjani kwa ajili ya kuwasubiri wawasili na iweze kuwapokea, zikiwa ni kanuni ambazo zimewekwa na shirikisho la soka barani Afrika, nazungumzia CAF. Lakini TP baada ya kutua uwanjani waligomea na hivyo ikabidi zilikuja minibus ndogo ndizo ambazo ziliwachukua wao pamoja na mashabiki na wakaelekea hotelini. Umemsikiliza mwalimu wa kikosi cha Young Africans, tunamzungumzia Sead Ramovic. Yeye ana matumaini makubwa sana kuelekea mchezo, akizungumzia interest ya wachezaji wake, hali na morali, wachezaji wanaitaka mechi. Lakini hata mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga tunamzungumzia Ally Kamwe, umemsikiliza anasema wachezaji hata waligomea mapumziko ambao walipewa na benchi la ufundi, kwa maana ya kwamba siku ya Jumanne walipewa mapumziko kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya, lakini wao walisema watafanya mazoezi. Hivyo siku ya Jumanne walitrain, Jumatano akapumzika, Alhamisi waliendelea na session zingine za mazoezi. Lakini mchezaji kama Dickson Job ambaye ni captain msaidizi kwenye kikosi cha Yanga, wamemsikiliza, matumaini yao ni makubwa. Ukiachilia hilo, kocha mkuu wa kikosi cha TP Englebert Mazembe, namzungumzia Lamine Ndiaye, yeye amesema mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu anacheza kwenye ardhi ya ugenini, lakini wa matumaini makubwa. Kitu pekee walichokifuata kwenye ardhi ya Tanzania ni alama tatu pekee ndizo zitakazowafanya ama zitakazowapa matumaini. Lakini hata Ally Kamwe amezungumzia mchezo wao na Mazembe ni kama unaweza ukaona mfano wa kitanzi ambacho kimefungwa, hivyo ni mahasimu wawili, atakayemsukuma mwenzake akaingia kwenye kile kitanzi ndiye atakayekuwa mshindi. Mazembe ana pointi 2 baada ya kusale michezo miwili. Alisale dhidi ya SMC Alger, akaja akatoa suluhu tena dhidi ya Young Africans kwenye uwanja wao wa pale Lubumbashi. Kwa hivyo ana alama 2. Young Africans alipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman, akaja akapoteza mchezo mwingine dhidi ya MC Alger. Mchezo wa tatu akaja akatoa sare na Mazembe na ana alama 1 tu kwenye kundi. Wachezaji wa kuchungwa sana wa Mazembe, itakumbukwa hata ule mchezo ambao ulichezwa kwenye mji wa Lubumbashi kati ya Yanga na TP, tutakumbuka goli la kwanza la Mazembe lilifungwa na mtokea bench Shaki Fofana, mmoja kati ya wachezaji wa kuchungwa sana, lakini wanawinga ambaye muda wote alikuwa na operate kuelekea kwenye lango la Yanga, Oscar Kabwit, usimsahau Ibrahim Keita, lakini pia yuko Paties Mwamba. Ni kati ya wachezaji wanne wa kikosi cha TP Englebert Mazembe nilokutajia. Oscar Kabwit winga ambaye muda wote alikuwa na operate kuelekea kwenye lango la Yanga, lakini alifunga goli kule Lubumbashi Kongo, mtokea bench Sheikh Fofana, lakini msimsahau Paties Mwamba lakini pia yuko Ibrahim Keita. Upande wa kikosi cha wananchi kwa maana ya Young Africans, wachezaji wa kuchungwa ni Pacome Zouzoua ambaye amekuwa na form nzuri sana. Usimsahau Clement Mzize, yuko Stefan Aziz Ki taratibu ameanza kurejesha fitness yake, lakini hata Prince Mpumelelo Dube ambaye yeye alifunga goli la kusawazisha magoli ya kufutia machozi kwa wananchi siku ambako walipocheza mchezo wao dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi Kongo. Hivyo matumaini pekee kwa wananchi kutokana na kundi lao lilivyokaa ni kushinda mchezo. Tofauti na hapo watakuwa wamejiweka katika nyakati ngumu, kwa sababu ukitazama kundi lao anayeongoza ni Al Hilal Omdurman ambaye mpaka sasa ana alama 9 akifuatiwa na Constantine mwenye alama 6, lakini TP Englebert Mazembe yuko nafasi ya tatu ana alama zake 2, anaiburuza mkiani ni Young Africans. Njia pekee ya Yanga kuweka matumaini ya kusalia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu huu ni kushinda mchezo dhidi ya Mazembe kesho kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini matumaini ya mnyama, tunazungumzia Simba, matumaini ya kuendelea kubakia ama kusalia kwenye kombe la shirikisho ni kushinda ama kutoa sare dhidi ya CS Sfaxien. Kati ya michezo ambayo inavuta hisia kubwa sana ni ukitazama kiwango ambacho wamekuwa nacho CS Sfaxien msimu huu kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho, wamekuwa hawashiriki mara kwa mara, na hata ukitazama rekodi zao hawana ushiriki wa mara kwa mara kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini kwa msimu huu ni wawakilishi wa Tunisia kwenye kombe la shirikisho. Ukitazama michezo ya awali wamepoteza mchezo dhidi ya FC Bravos, wakapoteza dhidi ya Constantine, wakaja Benjamin William Mkapa wakala chuma, mchezo ambao ulipaka ukaleta vurugu, watu wakang'oa viti. Kwa hiyo mchezo unaofanyika siku ya Jumapili, wao wako nyumbani, ingawa wanacheza bila mashabiki, kwa maana walipewa ban na CAF ikiwa ni kanuni kutokana na vurugu za mashabiki wao. Kwa hiyo mchezo kati ya Simba na CS Sfaxien utachezwa bila kuwa na mashabiki, lakini ni tofauti na jinsi ambavyo ilitarajiwa mwanzo. Mchezo hautafanyika kwenye mji wa Sfaxien, mchezo utafanyika mjini Tunis, kwenye jiji la Tunis pale pale Tunisia, na tayari wageni tunazungumzia Simba Sports Club wamekwisha wasili mjini Tunis. Habari njema kwa wanasimba ni mchezaji ambaye wamekuwa na matumaini naye makubwa kwa kipindi kirefu sana, namzungumzia Elie Mpanzu. Baada ya kushuka form kwa Joshua Budo Mutale, ameibuka Elie Mpanzu Kibinsawala, na tayari usajili wake kwenye peji za CAF umekwisha kamilika, kwa maana ya kwamba Simba walichokuwa nakisubiri ni baada ya tarehe 1 tu dirisha la CAF lilikuwa linafunguliwa, na hivyo usajili wake ama usajili wa Elie Mpanzu umekamilika, kwa maana ya kwamba Januari hii Mpanzu anaruhusiwa kikanuni na shirikisho la mpira Afrika kuwatumikia Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kikosi kitakuwa namna gani kwa mwalimu Fadlu Davids, ni machaguo yake. Ana mtu kama Leonel Ateba, yuko Jean Chezawa, kiwango bora sana, magoli 7 kwenye ligi, pasi 4 za magoli kwa maana assist. Yupo winga Kibu Dennis, lakini Elie Mpanzu, wako wachezaji wengine kama kina Yusuf Kagoma amerejea, lakini kati ya story ambayo ni ufikiriaji imeleta uchambuzi kidogo ni baada ya kikosi kusafiri na golikipa namba 1, tunamzungumzia Musa Kamara, golikipa namba 2 Ali Salim, lakini golikipa namba 3 ni Abel, na Aishi Salum Manula ameachwa pasi kuwa na majeraha, lakini uchambuzi umekuwa ni mwingi, lakini mkataba wake unaelekea mwishoni. Zipo tetesi kwamba anatajwa kujiunga na matajiri wa jiji la Dar es Salaam wao Kamikate, tunazungumzia Azam FC. Wakati upande wa ligi ama dirisha dogo, zipo tetesi ambazo zimekuwa zikihusisha, pamoja na kwamba dirisha halijachangamka sana. Upande wa wananchi Yanga wanahusishwa kumalizana na winga kutoka AS Vita, lakini yupo winga mwingine kutoka Congo DRC ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Khalid Aucho baada ya mganda huyo yeye ambaye amehudumu kwa muda mrefu sana akiwa na matumaini kwenye kikosi cha Yanga na tayari kiwango chake taratibu kimeanza kushuka na Yanga wanatafuta mbadala wake. Lakini wengine ni Ken Gold ndio ambao kuna rumors ama wanahusishwa zaidi. Itakumbukwa mtukutu Ben Molson amepewa mkataba wa miezi 6 na Ken Gold kutoka Chunya Mbeya, ambao wao ndio hali yao iko mbaya sana, zofu hali kwenye msimamo wa ligi wakiwa nafasi ya 16, kwa maana kwamba wanaburuza mkia. Bernard Molson, Saido Ntibazonkiza anatajwa kujiunga na Ken Gold, lakini tunamzungumzia beki Kevin Yondani pia anatajwa kujiunga na Ken Gold. Wengine ni tetesi tu ambazo zimesalia kama ambavyo nimesema, wananchi Young Africans wanahusishwa kwa zaidi kwa ukaribu sana kukamilisha usajili wa winga kutoka AS Vita. Hizi zilikuwa ni updates za madondoo fupi kuelekea michezo ya kombe la shirikisho Afrika pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Rashid Kasim, fundi mitambo ni Junior ambaye ametufanya ututazame kwa bora sana kwa muda wote ambao umekuwa tutazama. Mimi nasema asante, karibu, na nikukumbushe ambaye hujasubscribe channel hii ya Kajenjere TV, fanya hivyo sasa ili uwe kwanza kujipatia updates zote. Itakumbukwa na nikukumbushe tena michezo yote kwa maana mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien sisi tutakuletea updates, lakini hata mchezo wa kesho kati ya Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe sisi tutakuwa bega kwa bega nawe. Mimi naitwa Rashid Kasim, nikuache kwa sasa uendelee kututazama na mpaka wakati mwingine.